Watu wakiwa wamekufa. Tusipeleke maua kaburini wakati watu wameshameza udongo. Tuwape watu maua wakiwa hai. Kijana Pius namfahamu na ni rafiki na huyu. Mtazame rafiki wa mtu utajua tabia ya huyo mtu. Huyu ni rafiki na huyu kijana, na ni wanyenyekevu na ni watiifu na wote ni walimu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe watu wote, mabibi kwa mabwana, mliokuja katika kanisa la Waadventista wa Sabato Keni kwa sababu ya tukio muhimu ambalo liko mbele yetu katika siku ya leo. Ni tukio ambalo linatokea kwa nadra, na ndio maana tumetoa heshima kabisa kwa maharusi kumachi kama jinsi mlivyokwisha kuwaona. MC alikuwa akizungumza, unaweza usielewe kwa nini imechukua muda. Imechukua muda kwa sababu mojawapo ya fundisho la kibiblia linalofundishwa na kanisa ni kwamba Yesu Kristo aliye bwana harusi atashuka kuja kulichukua kanisa ambalo ni bibi harusi, na kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo wasindikizaji ni malaika. Ule msafara wote mliouona ukitembea mpaka umefika hapa unawakilisha usindikizwaji wa bwana harusi Yesu Kristo anayekuja kulichukua kanisa. Kwa nini bibi harusi amevaa shela nyeupe? Ni ishara ya utakatifu wa wale wote watakaokuwa wakiishi maisha ya kumcha Mungu, hawana mawaa, mavazi yao yakiwa safi kwa maana ya tabia zao, hao ndio Yesu atakuja kuwachukua. Kwa hiyo kila ulichokiona kina msingi katika maandiko, na hivyo vijana wetu leo kwa heshima kubwa wametukumbusha kwamba Yesu Kristo aliye bwana harusi atakuja kulichukua kanisa bibi harusi likiwa limevaa nguo safi au likiwa na tabia nzuri. Mmeona pia watoto wametangulia, wamekuja na neno la Mungu, lakini pia wamekuja na mwongozo wa kanisa, kwa maana kwamba hatuwezi kuitwa kanisa kama hatuwezi kuwa na mafundisho ya neno la Mungu, lakini mwongozo unaotuongoza katika kulifuata hilo neno la Mungu. Kwa hiyo nipende kuwaambia kwamba ndoa ya siku ya leo ni ndoa takatifu, na mchungaji atakapokuwa akifunga anakwenda kufunga ndoa takatifu. Baada ya kufungwa asionekane mtu yeyote ambaye atainukia ndoa hii, kwa sababu Yesu alisema alichounganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Basi baada ya kusema hivyo, niwakaribishe sana kwa utambulisho. Nimwombe mzee wa kanisa atusomee fungu la maandiko ambalo litakuwa ni mwongozo wa ibada yetu katika siku ya leo.
Somo linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 15. Nalo linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Narudia, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana bariki neno lake. Amen.
Baada ya kupokea neno la Mungu ambalo ndio msingi wa maandiko yetu katika siku ya leo, katika tukio tulilonalo, tukio hili la siku ya leo limetukusanya kama waumini wa kanisa la Keni, lakini pia tukiwa na waumini kutoka makanisa mengine katika wilaya ya Rombo. Anayekuletea utambulisho huu wa leo ni mimi Mchungaji Julius Temba, ambaye ninachunga mtaa wa Rombo. Tunaposema mtaa kwa wale wageni, kwa wenzetu wanasema ni pastorate au parokia. Kwa hiyo kwa wilaya nzima ya Rombo ina pastorate. Baada ya kusema hivyo, niombe sasa kutambua uwepo wa washiriki wa kanisa la Keni. Waumini wa kanisa la Keni, tafadhali tunaomba msimame kwa heshima. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wenu. Unaweza ukakaa. Labda kuna muumini mwingine wa ndani ya wilaya ya Rombo lakini ametokea maeneo ya mbali. Nilikuwa napewa taarifa kuna ugeni kutoka Kamwanga, kwa sababu leo pia tutakuwa na huduma ya kuwawekea wazee na mashemasi mikono itakayofanywa na mchungaji huyu huyu aliyekuja kufungisha ndoa hii. Tunaomba wale wa Kamwanga kama wamefika wanaweza kusimama, au wako hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watakaohusika kuwekewa mikono ya utendakazi kwa upande wa kule Kamwanga. Basi mnaweza mkakaa. Baada ya kusema hivyo, ninapenda kutoa utambulisho wa pekee kwa upande wa bwana harusi. Haleluya. Tunabarikiwa sana kuwepo kwenu katika siku ya leo. Mzee, Mungu akubariki sana. Lakini wale walioambatana nao sasa, ndugu jamaa na marafiki, jamani, mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshangilia Bwana. Mnaweza mkakaa. Ya, tuombe sasa upande wa bibi harusi wasimame tafadhali. Wazazi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa safari ndefu, lakini tunajua tunabarikiwa pamoja. Waliofuatana nani sasa? Haleluya. Tunamshukuru Mungu na kumshangilia sana katika siku ya leo. Basi mnaweza mkakaa. Baada ya kutoa utambulisho huo, ninatambua uwepo wa mchungaji wa kanisa la Anglikana ambaye ametuheshimu sana kuja na huu msafara. Tafadhali mchungaji, tunaomba usimame. Na unaweza ukasalimia watakatifu wa Mungu. Unaweza ukawasalimia tu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una amani punga mkono.
Haleluya. Tunashangilia sana uwepo wako na jinsi ambavyo umeheshimu kuwasindikiza wazazi pia. Baada ya kusema hivyo, ninahudumu nao hapa mbele. Tuna MC pale ambaye amekuwa na kofia mbili. Leo amekuwa MC lakini ni mzee wa kanisa hili na ameshughulika kweli kuhakikisha ndoa hii inafanikiwa katika huduma za kanisa. Yeye anaitwa mzee wa kanisa Irigo Elitwaza, lakini pia ni mwalimu kwa kazi. Tunaomba usimame upunge mkono kidogo. Tuna mzee wa kanisa Mzee Shirima, tafadhali tunaomba usimame upunge mkono. Tuna mwinjilisti ambaye analea kundi la kule ambako bwana harusi anatokea Kitasha pamoja na kule Machame Tokora. Tunaomba mwinjilisti usimame mkono upunge, usimame upunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hivyo sasa, sijawasahau mafundi mitambo na wachukua matukio. Baada ya kusema hayo yote, nimtambulishe kwenu mgeni rasmi ambaye anakwenda kufungisha ndoa hii, lakini ni mtoto wenu. Yeye mnamfahamu vizuri sana, na alivyoniambia anakuja nilishukuru sana. Anaitwa Mchungaji Michael Serafini Bureta. Haleluya. Huyu mchungaji ni mzaliwa hapo Kitasha, na nyumbani kwao tuna wachungaji wawili. Mwingine anachunga kule Tabora, lakini Mungu amempa neema mchungaji tuliye naye siku ya leo ya kuwa mkurugenzi wa huduma ya kusambaza neno la Mungu ambayo inaitwa Personal Ministry au huduma binafsi, lakini pia ni mkurugenzi wa huduma iliyoko ndani ya kanisa hili inaitwa AMR, Adventist Muslim Relation, ambayo inashughulika katika kuwahubiri Waislamu, lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya vitabu katika jimbo, sio jimbo hili. Jimbo hili tulilopo ni jimbo la North East Tanzania Conference ambalo linabeba mikoa miwili. Yeye ametoka jimbo la kule Manyara, Arusha, Rift Valley, ambalo linaitwa Tanzania Rift Valley Field. Na jimbo hili linabeba mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo yuko pale akimsaidia askofu wa jimbo kwa kazi hizi nilizozitaja, na hivyo nataka niwaambie kwamba mumefanikiwa kumpata mtoto anayefanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiye ambaye atafungisha ndoa hii siku ya leo, na mimi pastor nimkaribishe sana kwa heshima na taadhima kubwa, nikiwa mchungaji ambaye nina Chunga maeneo yake, ameniheshimu sana kwa sababu majukumu mengi, amekuja kutusaidia kufunga ndoa hii, lakini ni rafiki mkubwa wa hii familia. Kwa hiyo familia mpya inakwenda kufurahi. Baada ya utambulisho, tafadhali tunaomba kwaya ya kanisa, na kisha baada ya kwaya tu mchungaji atasimama, na atakaposimama ataendelea na tukio lote mpaka mwisho kama nilivyosoma ratiba. Kumbuka nimekuambia mimi ni mchungaji Julius Temba. Ukihitaji kunipata niko pale Mkuu katika kanisa la Adventista wa Sabato. Unaweza ukaja tukaonana, tukaongea na mambo mengine, tukatiana moyo katika safari hii ya ukombozi na uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Tafadhali sasa ni wakati wa kwaya. Baada ya kwaya, mchungaji atasimama kwa zamu yake.